Huyu wana huyu anayejifanya yeye ndio tajiri, anayejifanya yeye ndo anajua kula vizuri, anayejifanya yeye ndo anajua kusuka vizuri, anayejiona mzuri mtaa mzima, anayejiona ana pesa katika huu mtaa, anayejifanya yeye ndo anajua kupika pilau, kupika nyama, sijui kufanya nini, kula vizuri, anayejifanya yeye ndo mzuri mtaa huu, anayejifanya yeye ndo ana pesa kwenye hii nyumba. Leo namkomesha. Napovunja hii nazi na maisha yake yakavunjike hivi hivi kama nazi hii inavyoenda kupasuliwa saa hizi. Jinga mkubwa.
Wewe vipi? Mbona unakula kula nazi sasa hivi asubuhi? Alafu nazi yenyewe imechorwa chorwa hiyo.
Chukua na wewe ule.
Nichukue hiyo nazi nile, wewe unamjua aliyopasua? Au unakula kula tu nazi yenyewe imechorwa hiyo. Eh? Wewe mzigua. Hey, nimechoka mimi, nimechoka. Kwa hiyo umeona kuniloga kwako kawaida umeshindwa. Umeona bora upasue nazi na uandike jina langu kabisa, jina langu Ana. Hivi wewe? Eti nile nazi. Chukua na wewe ule. Hiyo ulioniloga hiyo. Tena umechora na namba yangu kabisa na jina langu eti Ana. Hivi mzigo ukoje? Hey, eti kula. Nimesemaje? Nimesema hivi kwa taarifa yako uniwezi kwa uchawi wako. Mimi mgoni, we mzigua, mzigua vipi? Unafikiri mimi mgoni namuogopa mzigua? Kwa taarifa yako uniwezi. Kisa umenitongoza nimekukatalia ndio unaenda kuniloga. Tena unaandika na jina langu haswa. Nakwambiaje uniwezi we jamani majirani humo ndani nakwambia mzigua mchawi ananiloga kupitia nazi nakwambia kanichora. Sasa umeumbuka babu we. Umeumbuka. Mbwa wewe usiokuwa na haya wewe. Eti kisa umenitongoza. Mapenzi gani ya kulogana hayo? Kwa taarifa yako uniwezi.
Ana, kuna jingine au sasa nimekutongoza umenikatalia?
Ushaniloga tayari. Acha ujinga. Majirani mjue kabisa humo ndani mkiloga leo, mkiloga kesho. Mjue mchawi wenu mzigua mchawi. Ahame tu humo ndani. Mbwa wewe uniwezi. Nyo, lione kwanza. Mimi mgoni wewe, kwetu nimeaga wewe. Shenzi kabisa. Tena naitwa Ana haswa. Mbwa wewe. Kwani nimesahau mpaka tembele langu. Nyo, kaanze upya wewe. Mwenyewe nimezikwa, jina langu limezikwa kabla sijafa. Na alipo makaburi nimefikia. Sembuse wewe uniloge kwenye nazi, nazi kitu gani? Watu naloga kwenye karanga, sio nazi. Nazi nazi, pita na wakati hizo. Pumbavu wewe. Shoga upo ndani?
Karibu. Hey, Ana. Mbona unagonga hivyo kama unakimbizwa ndugu yangu vipi?
Ha! Bora ningekimbizwa mwenzangu. Shoga alinikuta leo makubwa.
Haya, kuna nini niambie?
Makubwa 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 shoga yangu. Leo mzigo huyo unayemwona wewe.
Ehe.
Kila siku tunatoka mlango mmoja tunaingia choo kimoja.
Eh.
Leo nimemkuta nje anakula nazi.
Sasa akila nazi Ana wewe kinakuuma nini? Akila nazi wewe kinakuwasha nini?
Hey, bora angekuwa anakula nazi tu.
Ehe.
Mama, nazi imevunjwa kwenye jiwe na vile vipande vipande vile vimechorwa chorwa.
Ehe.
Namwambia kwa nini unakula nazi?
Eh.
Hona wewe chukua ule. Mama inama inuka.
Eh.
Nazi na jina langu. Tena nimeandikwa Ana.
Sikiza kwanza.
Hey.
Ina maana nazi imekutwa ina jina lako.
Ndio na imechorwa chorwa shoga yangu. Ndio kwanza naikula mama kijana yule ananiloga.
Mzigua ni mchawi.
Sikiza. Unataka kuniambia Mzigua mchawi? Maana mambo ya kuwa na nazi, unaona nazi imechorwa mtu huo ni ushirikina. Kwa hiyo ina maana yule kijana ni mshirikina.
Niliyemkuta anakula nazi na nazi imechorwa jina langu. Ndio mchawi wangu.
Wewe Ana, usije kuwa unamzungumzia.
Mzigua yule alinitongoza bibi we, nikamkatalia.
Yaani Ana unanitisha kwa sababu yule kijana nimemzoea kweli, kama umndani mwangu ndo anaingia kama kwake. Sasa ndakuwa naye makini. Yaani nimemfanya kama mdogo wangu wa kuzaliwa.
Labda mimi mwenyewe nilikuwa nampikia chakula na kula na lala, nikajua labda ni mwema. Haya shoga
Kaanza kumuogopa sasa hivi, maana sio kwa ushirikina huo.
mwenzangu, nimejitahidi tu kuchamba mwenzangu, lakini kamoyo kanadunda.
Na mchana kweupe. Basi kaa kidogo Ana.
Nikae wapi mimi? Nimechoka, naenda kupika mie. Shoga yangu,
Haya mama. Maana si kwa makubwa haya yalokukuta.
yalionikuta ni haya.
Ngoja.
Baadaye.
Haya. Mchanga huu unapoumwaga hapa, Ana ikiwezekana apate matatizo yote. Atakaporuka tu hapa, tunataka matatizo yote yampate, ikiwezekana awe chizi, awe kichaa kabisa. Kwa mambo. Shwari za kwema.
Kwema.
Nimeona sijakuona ndugu yangu toka lini? Juzi ulioniletea ile kashishe lako. Nikaona si vibaya kupita bila kusalimia. Si vizuri.
Mambo mengi shoga yangu. Mimi nipo, niende wapi mie nishafika.
Haya, mnaendeleaje humo ndani?
Tunaendelea vizuri. Amini sasa huko. Haya shoga yangu, ona mwenyewe kwa macho yako. Maana nikiongea mimi humo ndani wananiambia oh, ana muongo, ana muongo, ana mpendi kaka watu, ana mpendi kaka watu. Haya shoga yangu, shuhudia uko mambo, ana mailizi kila kona. Sio kwenye kiuno, sio kwenye mikono, kushoto kulia. Haya, angalia na ilo suruali alivyolikaa.
Jamani Ana, unajua nilikuwa siamini.
Ah, ndani ananijua mimi ndo nina mdomo.
Yaani siku ulivyonielezea sikuamini hata kidogo, lakini leo hii nimeamini. Huyu mshirikina huyu.
Bora mmeamini nyinyi wenyewe kwa macho yenu.
Kwa hiyo mimi mchawi, si ndio?
Nawaambia. Ndiyo Mzigua mchawi, kwa leo muongo. Kwani uongo?
Sawa.
Una mailizi humu mkononi? Watu wamekuona, hakuna asiyekuona hapa. Shoga yangu, hebu niambie mwenzangu. Mimi kama naongea naongea vibaya. Nikiongea nina mdomo. Jamani ana kweli nina mdomo. Mengine jamani yanaelezeka. Hata kama nina mdomo, lakini ukweli wewe Mzigua. Mzigua, Mzigua, Mzigua mchawi.
Acha nikufunze kitu ambacho ukifahamu, sawa? Na yeye mimi unifahamu vizuri. Ila ungenifahamu ungenipenda sana. Sawa?
Siwezi kumpenda mimi mchawi. Wewe ni mchawi. Kwani uongo?
Karibu sana.
Eh? Eh? Amesemaje hapo? Hivi umemuelewa kweli?
Ana, kwa heri baadaye.
Ha, shogangu baadaye. Mbona siwaelewi? Kulikoni? Unajua anachanganya sana huyu kaka. Yaani bora tu ahame bwana, mimi nimechoka. Ah! Ah. Nilikuwa nataka niende huko mwenyewe. Odi. Dalali.
Na nani?
Aya, toka nje basi.
Nawe kwa kulala
Karibu, karibu dada.
nimeshakaribia.
Sawa. Ehe.
Nimekuja hapa na shida moja.
Ndio dada.
Ile nyumba uliotupangisha.
Pa. Pale kwa mzee Ngwegu. Ehe.
Pale pale ina matatizo makubwa sana.
Changamoto za pale nazifahamu na nitakuja kuzimaliza hizo.
Kama Mzigua ni mchawi, basi anatumaliza wote pale. Kwa sababu dalali, wanawake wa mule ndani wote hawapati ujauzito. Kila mmoja analalamika kila kukicha. Asiokuwa na mwanaume, alokuwa na mwanaume analalamika kila leo, hapati ujauzito. 9 10 Mzigua huyo kabla hajaja yeye, yani tulikuwa tunakula vizuri, tutapika pilau sisi, tutakula nyama sisi, tutafanya tunavyotaka.
Mzigua.
Lakini alivyoingia yeye, hata hawa dagaa tunawatafuta.
La, hilo swala la uchawi nitakuja mimi, tutaliongelea huko.
Bado kuna lingine.
Lipi tena hilo?
Huyo huyo Mzigua.
Ehe.
Kila siku yeye yule Mzigua anabadilisha wanawake. Yaani akiingia huyu anatoka huyu, akiingia huyu anatoka huyu.
Hayo mambo mengine mimi haya nihusu. Hayo mambo mengine mtamalizana wenyewe. Ila ile swala la uchawi takuja kumkomesha.
Sawa, mimi ndo hayo tu nilokuja kutaka kukuambia.
Haya dada.
Haya, mimi naondoka.
Haya.
Ila usichelewe sasa kuja.
Nitakuja huko na nitamwambia mwenye nyumba amuondoshe pale.
Itakuwa vizuri aso.
Nitamwambia mwenye nyumba amuondoshe pale.
Sawa, yaani mimi nitafurahi sana.
Basi sawa. Ufanye na namba yako ya simu.
Ushaanza dalali, hata yatakuwa na yale ya Mzigua. Nenda huko.
Nitalimaliza hilo.
Uje sasa unasema unakuja unaendelea kulala.
Hapana, namalizia tu kumshughulikia mtu na kuja huko.
Ah, poa.
Irene. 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 Nice. Ana. Irene. Nini shida?
Unasemaje wewe nje huko?
Mnashangaa nini sasa? Njoni mfikiri mwanamke mwenzenu.
Ama kweli. Mwisho wa ubaya ni aibu. Yaliyojificha leo yamedhihirika, na ulichomfanya Irene akaanguka, na leo utamfanya hivyo hivyo huyo Irene amke.
Na kweli
Wewe Mzigua ni mchawi, tena ni mchawi haswa, ndio maana hatukutaki humo ndani.
nilikuwa sijiamini siku zote, lakini haya yalotokea kweli nimeamini mafuta kujitenga kwenye maji.
Mzigua mchawi.
Nimeamini.
Mbona mnanichanganya? Hebu msitirini kwanza mwanamke mwenzenu.
Tumstiri vipi? Maliza.
Wewe Mzigua ni mchawi. Ulichomfanya Irene akaanguka ndicho hicho hicho mfanya Irene anyanyuke.
Inatosha. Naomba unisikilize huyo mwanamke, sawa? Mimi sio mchawi, sawa? Mimi sio mchawi. Na mimi sihusiki kwenye swala lolote kuhusu Nice, kuhusu nani huyu. Sio mchawi. Nataka ujue hata wewe pia. Nimemkuta kaanguka hapa chini, mimi sio mchawi.
Kwa kuwa mmesema mimi mnipende na mnihitaji, ni naye.
Jamani, tumstiri mwanamke mwenzetu jamani. Nani? Njoo tumbebe huku, beba huku, beba huku.
Yaani nimechoka.
Sasa sijui atakuwa amepatwa na nini jamani. We, mshike huko.
Mbebe tumpeleke. Beba huko. Beba huko.
Yaani afadhali dalali umefika. Maana kuchelewa kwako kumesababisha mwenzetu tumempoteza. Ndio.
Yule binti mdogo Irene wa chumba cha mwisho.
Ndio, ushampoteza tayari.
Ehe.
Ndio maana tukakuita hapa. Maamuzi yako uyachukue kwamba huyu mtu hatumtaki.
Na nimeshaongea na baba mwenye nyumba.
Ndio.
Huyu bwana amepewa siku 3. Atatoka hapa. Ataondoka hapa.
Siku tatu ni nyingi nani dalali.
Yaani litakiwa leo hii aondoke.
Hatumtaki humu ndani wa nini?
Ama kweli siku 3 humo ndani si tunaisha wote. Ahame, yani ahame hata sasa hivi ahame humo ndani. Maana tumechoka, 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 tumechoka kabisa.
Tumekuita wewe.
Na mimi nimekuja hapa kwa neno moja tu. Huyu bwana ahame hapa, na ndicho nilichopewa na maagizo hayo na baba mwenye nyumba.
Aiwa.
Bwana dalali, mimi nahisi kama mtakuwa mnanionea tu.
Ndio.
Kwa sababu mi Irene nilimkuta alikuwa ameanguka, nikaamua kumsaidia. Ndio katika kumsaidia bahati mbaya mauti akamkuta. Tayari wote mnalaumu kama mimi nimehusika kumuua Irene.
Ulimsaidia, umemmalizia. Ungekuwa umemsaidia angepona. Sasa yuko wapi? Wewe tumekuchoka humo ndani.
Amemalizia huyo.
Ndio dalali amemmalizia, aondoke humo ndani, tumemchoka.
Jamani, naona mnaongea sana. Nisikilizeni, nisikilizeni, niwaambieni kitu. Mimi mchawi namjua. Nimemwona kwa macho yangu analoga.
Ni nani?
Sasa tuambie hapa na dalali yupo.
Nani sasa?
Tuambie.
Mchawi si
Umeona sasa?
Umeona?
Umeona?
Mzigo wewe ni mchawi. Hapa hapa tu unamloga huyu msichana siongee.
Haya ongea.
Umeona? Na wewe ulikuwa unabisha, umeona?
Wewe umeona wewe mchawi?
Unanionea jamani bana.
Sio tunakuonea.
Umeona? Unataka uondoke hapa Mzigua.
Si ungeongea hapa.
Mmeona jamani? Mmeona jamani? Yanayoendelea mmeona?
Sasa wewe dalali tunakuachia wewe. Sisi huyu mtu hatumtaki, kuanzia sasa aondoke.
Mmeona jamani? Kwa macho yenu mmeona.
Basi sawa, dalali.
Sasa wewe safari
Dalali.
unaondoka wewe.
Aondoke hivyo hivyo dalali hivyo hivyo.
Unaondoka wewe.
Dalali unapoteza muda bwana, tunaona umtolee huyu mtu hatumtaki.
Aondoke huyu.
Hivyo hivyo ulivyokuwa mbaya.
Mzee Ngogo ametoa siku 3, anaondoka huyu.
Kachukue nguo zako uondoke.
Aondoke.
Ndiyo, ondoka. Ha, umeona dada yako mpaka anashindwa kuongea.
Na wewe hayo uliyoyataka. Eti namjua namjua. Hicho sasa unampeleka wapi?
Tumuingize ndani.
Yes, anamjua huyu.
Amekwama huyu.
Nilikwambia huyu kaka aondoke humu ndani.
Huyu Mzigua huyu.
Umeona sasa?
Ndio maana mimi siolewi mpaka sasa hivi Mzigua.
Najua ubaya wako wote unaonifanyia. Na ninafahamu kabisa kwamba wewe ndio mchawi unaologa wote pale. Sasa kwa kuwa umeamua kuniumbua mimi, kuniazilisha mimi mbele ya wapangaji wenzangu, kuna kitu nakitafuta kwangu. Halafu unawachukiaje watu ambao hawana shida na wewe? Wanakupenda, wanakusaidia, lakini wewe unawachukia. Jua kwamba huu mchezo Utafikisha pabaya. Kama haujajua, acha nikujulishe. Mimi ndo Mzigua, aka niite Mziguchi. Hivi tunayoanzisha itakufikisha pabaya. Kwa sasa umeshinda, umenivizia, ila naomba hii ibaki kuwa siri yako wewe na mimi, alafu tuone mwisho wa huu mchezo nani atakaye kuwa mshindi.
Na bado ukiendelea kunifuatilia na hakikisha mwaka huu nakutoa kishipa, mjinga mmoja wewe.
Binadamu, binadamu, binadamu.
Na mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Niambie ulichoniitia.
Nimekuita na maongezi na wewe.
Ah, nimekuja na kusikiliza.
Na
Kwa kweli. Kwani dalali vipi?
naomba baadaye tuonane basi.
Tushaonana mpaka baadaye. Unaweza ukaniambia tu.
Na nimetokea kukupenda bwana.
Ah, asante, nashukuru kwa upendo wako mzuri.
Ehe. Nimekupenda kweli kweli.
Ndio maana nimwambia asante kwa kunipenda.
Na Ukinikubalia nitakupeleka Dubai.
Toba. Kwa kweli.
Kwa kweli ya nini mbona unipi jibu? Unanikubali au imekuwaje?
Mimi siwezi kukupenda dalali kwa kweli.
Na
Siwezi kuwa mpenzi wako. Kiuhalisia mimi siwezi kuwa mpenzi wako dalali. Wewe ni dalali wa vyumba, dalali wa wanawake. Na siwezi kuwa.
Ngoja kwanza. Halo. Hiyo ga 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 ga. Ganja yangu milioni 3 Gawaneni ya kwangu niwekeeni. Au kama vipi gawaneni tu mtanifikiria. Na swala nyeti huku na jambo muhimu kidogo. Ehe, umesema?
Siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Kwa kweli unanichanganya nikikuangaliaga.
Nakuchanganya mimi zege au?
Unanichanganya mimi.
Makubwa. Wewe naona umekosea njia. Tafuta mwanamke mwingine wewe naye. Mimi ulinitafutia chumba ukanipangishia na hela yako ya udalali nikakugea. Mambo ya mapenzi wewe na mimi siwezi. Mtu unakaa unaongea kuku kuku kuku. Humo ndani watu watajua niko na wewe.
Sa. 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 Sasa ukihama hapa kwa mzee Ngwegwe usinitafute mimi.
Ah, sasa sikia nikwambie samani. Mimi na mtu wangu naomba usiniambie tena swala kama hilo. Mahusiano wewe na mimi si ya wewe. Sawa?
Hebu ngoja kwanza.
Toba.
Na kiwanja Mbezi, na kiwanja Goba. Na kiwanja Madale. Sema unataka cha wapi? Tuwasiliane saa 1 jioni, tuwasiliane saa 1.
Kuna mambo ninayafanya hapa. Ehe. Umesema unitake?
Hapana, mimi siwezi kuwa na wewe.
Sasa pale unapoishi
Toba toba.
mkataba wako ukiisha, tafuta dalali mwingine. Mkataba wako ukiisha tu tafuta dalali mwingine upate chumba kingine.
Sawa, nitafanya hivyo.
Hakuna noma, nenda huko.
Mtokee huko, mimi siwezi kuwa na wewe.
To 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 to. Toroka uje. Mimi na mkosi gani mimi? Nikipata demu.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Unamwona mwema mchana, siku anaroga sana. Binadamu, binadamu mubaya.
Unaamka. Mambo vipi?
Safi, kumekucha.
Kumekucha na makucha yake sasa.
Naona ndo unatoka sasa.
Ndio natoka huko, ninaenda kwenye mizunguko yangu tu. Nyawana, sitaki kuamini nilichokiona jana usiku, na itanichukua muda kuamini, ila nahisi ni ndoto tu.
Mbona unaniweka njia panda? Unamaanisha nini?
Jana nimemwona Irene chumbani kwangu usiku anatafuta chakula kwenye vyombo, na alipogundua tu nimemuona, ghafla akapotea.
Ana, nikwambie kitu. Hiyo ni ndoto tu. Au we unaamini ndoto?
Ndiyo naamini, maana ndoto hutabiri jambo ambalo linaweza likawa lina ukweli ndani yake, na wakati mwingine hutabiri jambo ambalo halina ukweli ndani yake. Kwa kweli.
Ana, acha imani potovu. Toka aondoke yule mzigua mzibahaja. Mbona humu ndani tunaishi tu vizuri?
Sawa, ngoja nikuchekeshe kitu.
Wewe tena.
Jana nimekutana na dalali Msokonyole. Nyaana. Dalali yule ananitaka mimi kimahusiano. Eti awe mpenzi wangu.
Niambie, kwa ulimkubalia?
Wewe. Nianze tu. Nimemtolea nje. Nimkubali ile mtu lidubwana kama lile. Eti nitoe namba yangu au mpenzi wangu. Hivi kweli nikimpeleka kwetu yule anapokelewa? Anaongea shoga. Siwezi kutoa namba yangu kwa mtu kama yule, na siwezi kuwa na mahusiano kwa lidubwana kama lile. Hiyo never. Haya.
Baadaye basi.
Ila mimi niende kwanza huko maana.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Unamwona mwema mchana, siku anaroga sana. Binadamu, binadamu mubaya. Jirani, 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 jirani,
Samahani kaka, nilikuwa naomba msaada wako. Kaka, nina matatizo makubwa sana, na usiku wa kuamkia leo nimelala nje na mwenyeji wangu aliyenileta huku hapatikani kabisa, na ninawaza usiku wa leo nitalala wapi, na hata hela ya kurudia nyumbani sina.
Oh. Mambo sio mengi. Unaonekana pia umechoka sana. Acha nikuelekeze kwa dalali. Ukifika jambo lako ni rahisi sana kulitatua.
Nitawezaje kumuona dalali wakati sina hata hela?
Usijali kuhusu hilo. Nenda kwa dalali. Ukifika mwambie akupe chumba. Udhaifu wake najua uko sehemu gani. Atakupa chumba ambacho mimi nimehama. Chumba ambacho nakidai kodi ya miezi mitatu. Kwa hiyo kwa siku hizi ngapi ambazo kipo free, unaweza kukaa pale ukijitafuta dadangu.
Sawa kaka.
Japo usipendelee sana kukaa maeneo haya kwa sababu huu mtaa wetu una vibaka sana.
Kaka, na huyo dalali anaitwa nani?
Kwa Msokonyole. Wewe ukifika uulize jina linaloitwa Msokonyole. Dalali mmoja maarufu sana dadangu. Mimi nina imani swala lako kwake itakuwa jepesi sana.
Msokonyole.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Chumba ambacho atakupa chumba ambacho mimi nakaa, nilichokuwa mimi nakaa.
Msokonyole.
Ya, Msokonyole. Ya, lakini usipende sana kukaa maeneo haya dadangu. Huu mtaa una vibaka wengi sana.
Sawa.
Hii ndio Mombasa. Karibu.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Binadamu, binadamu, binadamu.
Na nitakukomesha. Nimeshawahi kupewa mke Unguja hiyo. Nitakuonesha tu hapo. Cheza. Nakuonesha, nakufundisha hapo. Cheza tu.
Samahani.
Unasemaje?
Nilikuwa naombeni mnisaidie. Nilikuwa namtafuta dalali Msokonyole.
Dalali Msokonyole?
Ndiyo.
Dalali Msokonyole ndo huyu hapo.
Sa. Sasa hivi kuna majanga bwana. Msokonyole nani unamuulizia wewe?
Dalali, nataka nyumba ya kupanga.
Hebu ngoja kwanza. Halo. Ipo moja hapo. Ipo go la mboto inatakiwa kama 70 hivi. Basi tutaongea.
Ndio hilo kaka.
Basi kiongozi, ngoja niende naye mara moja hapo.
Binadamu, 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 Hatufanani kwa nini? Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Unamwona mwema mchana, siku anaroga sana.
Nice. Nice nini? Mbona unataka kuniharibia siku yangu? Nice niache bwana. Nice niache. Nice niachie. Nice nimesema niachie. Nice niachie nini bwana? Tatizo lako wewe, mdomo ndio umekuponza. Kidomodomo chako ndio kimekuponza Nice. Yaani nasikia nisingekuziba tu huo mdomo ulikuwa unaenda kutoa siri yangu. Hebu niache. Ah, kwa sababu nataka nikusaidie, ngoja nikusaidie. Sema no. Sema no. Sema no. Sema no. Sema no. Sema no.
Binadamu mubaya. Jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, usiku kumbe ni mwanga.
Wananiita dalali Msokonyole. Ko.
Sawa.
Odi humu ndani. Ya. Ya. Odi humu ndani. Na. Odi. Umefika. Umekuja na sisi ndo tunaingia hapa.
Karibu dalali.
Nimewaletea mgeni.
Asante dalali, tunashukuru kwa kutuletea mgeni.
He? Siku hizi unaongea?
Naongea ndio, hujua mimi siongei.
Kweli mzigo wa mwanaume. Ulikuwa unababaika babaika tu siku ile hapo.
Hamna, mimi ile siku nilikuwa nawafanyia kusudi tu.
Nimewaletea mgeni atakuwa anakaa kwenye chumba cha Mzigua.
Sawa. Karibu dada.
Asante dada.
Karibu sana.
Asante.
Yaani hapa dada, labda nikupe taratibu mapema.
Hebu ngoja kwanza. Halo, Bwana Omari. Kipo chumba cha 45,000 na nachukua miezi 6 mpaka 5. Haina shida. Bwana. Haya. Kwa hiyo nawaachieni mgeni huyo. Mimi naenda.
Sasa dada, njoo nikusikiza nikwambie. Hapa tuna masharti. Karibu. Uwe na amani kabisa. Umeona? Sisi hapa tuna utaratibu wetu. Kwanza kabisa tunapeana zamu ya kusafisha uwanja, chooni pamoja na hapa koridoni. Ni siku 7 ukumbini.
Ukumbini hapo.
Siku 7 unafanya. Umeona? Kule chooni unajaza maji kama ndoo 8, lile jaba linajaa ndoo 8. Unasafisha, unapiga piga spray nini, wale wadudu wafe. Huku nje unasafisha, unasafisha mpaka kuta hizi unatoa toa wadudu. Na hapa hivyo hivyo. Lakini kwa wewe kwa kuwa ni mgeni, utatusafishia wiki 2, tunakukaribisha. Kwa sababu karibu mgeni mwenyeji apone.
Asante. Asante dada.
Karibu sana.
Sawa dada.
Pia kuna swala la umeme ni 10,000 10,000 kwa mwezi. Kwa karibu. Karibu. Dalali bado.
Na wengine wako wapi?
Wewe njoo baadaye utawakuta wapangaji wako, maana ni shida humu ndani.
Basi umweke vizuri, nikija nitamcheki.
Ah, jamani.
Mmenisusa na jirani zangu jamani.
Tukususe wapi?
Vibaya hivyo nyawana, si ni majirani ni ndugu jamani.
Nasema mama tumeamua leo kuja.
Haya, karibuni. Hivi Ana, hivi mchezo bado unaendelea au maana naona kimya? Au umeshakufa? Maana michezo tena hii.
Utaendeleaje sasa? Na si mwenyewe mdomo hauwezi kupanda juu kushuka chini. Amefumba tu.
Hawezi kuongea Nice.
He, ulikuwa hujui?
Mimi nitajulia wapi? Maana habari nyingi mnanipa nyinyi za hapa mtaani. Shida nini aongee?
Kuna siku tuliwekaga kikao pale nyumbani. Katika kuongea ongea wote tukaongea. Nice akataka tu naye kuongea, ghafla mdomo ukafumba.
Maskini Nice.
Yaani mpaka hata sisi wenyewe hatuelewi mpaka sasa hivi.
Na labda mjaenda hospitali labda mkajua tatizo ni nini.
Aumwe sema tu, yani mdomo ukawa mzito ghafla.
Lakini inaweza kuwa tatizo bwana. Unajua mtu kukosa tu kuongea ghafla, kushindwa ni tatizo hilo.
Kweli, alafu Dani. Mwenzo nina jambo linanitatiza sana. Tena linanipa kizunguzungu haswa.
Jambo gani Ana tena wewe uishiwi mambo wewe Ana wewe? Ah, niambie ndugu yangu.
Naishiwaje tena? Ni siku ya pili sasa. Irene namuona chumbani kwangu. Anatafuta chakula kwenye vyombo. Siku ya kwanza nilihisi labda ni ndoto tu. Na jana tena nimehisi nimemuona Irene.
Ana jamani. Yaani unajua Irene alikuwa ni mtu wako wa karibu sana. Na ulikuwa unapenda mara nyingi kumpa chakula, mnakula wote, mnafurahi. Sasa hicho ndio kinakufanya umuwaze. Yaani uone unamuona wakati si kweli.
Haswa bora ulivyomwambia wewe. Maana mimi kila nikijitahidi kumwambia hanielewi.
Mawazo yakizidi sana unaweza hata ukagongwa na gari barabarani ndugu yangu. Punguza mawazo basi.
Inawezekana hivyo lakini ipo siku utaniamini tu. Haya, mimi nataka niende mwenzangu.
Mbona unawahi?
Nishawaona.
Ukae kae kidogo bwana.
Nishatosheka.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Binadamu, hatufanani kwa nini?
Najua unapoelekea unaelekea kwa yule mpangaji mgeni pale. Sasa nakwambia hivi, yule achana naye, hutomuweza. Bora ucheze na mimi hivi hivi, ila yule achana naye kabisa. Nadhani umenielewa.
Mzigua, unajidanganya. Tena unajidanganya mno. Yule hawezi kuishi mle ndani ikiwa mimi nimo. Kwanza na mimi nitaishije na jirani kama yule? Ana maisha mazuri, anakula vizuri, anajitamba kwa watu. Sitakubali nikiwepo. Hata kaa mle ndani ataondoka. Wewe utaona? Ataondoka tu. Utaona atakachokutokea.
Jirani, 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 usiku kumbe ni mwanga. Jirani, jirani.
Yaani haiwezekani. Haiwezekani kabisa mtoto mdogo kama yule Mzigua anishinde mimi. Mzigua? Mzigua huyu wa kuniaibisha hadharani. Kwanza amezitoa wapi nguvu yule Mzigua? Makubwa makubwa makubwa. Huyu Mzigua ana nini? Ana nini cha kunizidi mimi Mzigua? Ha! Nitatumia hata njia mbadala. Hanijui mimi. Nitatumia hata njia mbadala. Mjinga yule.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini?
Wewe Elimu, wewe msukule huko ndani. Msukule wangu.
Binadamu, hatufanani kwa nini?
Viangalie kwanza. Hivyo ukoje lakini wewe? Kuita kote huko umejikausha tu ndani. Sasa nadhani unajua mimi na Ana tukoje. Hatupatani hata siku moja. Na nakutuma leo hii uende kwake. Ukaniletee vitu vyote vya thamani vya mle ndani kwake. Sasa ole wako ufanye makusudi ukaonekana kama ulivyoonekana siku za nyuma. Nitakachokufanya nakijua mimi. Fanya haraka.
Unamwona mwema mchana, siku anaroga sana. Binadamu, binadamu mubaya.
Mzigua, safi za siku.
Vipi? Salama kabisa.
Mzigua, ni muda mrefu sijakutia machoni pangu, au ni kwa sababu ulifukuzwa pale?
Hapana, mimi nipo. Ila mimi pia ni muda mrefu sana sijakuona kwenye macho yangu.
Samani Mzigua, hivi watu wanaposema wewe ni mchawi, ni kweli wewe ni mchawi?
Nice. Wewe unaamini nini? Mimi ni mchawi au sio mchawi?
Mimi naamini wewe sio mchawi.
Basi kama unaamini mimi sio mchawi, endelea kuamini hivyo hivyo. Na ni ngumu sana Nice kuondoa fikra za watu ambazo zimejengeka katika vichwa vyao kwa miaka mingi au kwa muda mrefu. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni Mzigua. Na hakuna Mzigua yoyote yule ambaye anaweza kutoka kwao akaja hapa mjini bila kuaga. Mimi nimeaga kwetu. Kwa hiyo kuna mtu fulani tu kila akinijaribu, akijaribu kufanya uhasama wake kwenye ile nyumba akishindwa, inampelekea mimi kunichukia na kunitangazia ubaya wote ambao unaendelea pale. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Mimi sio mchawi.
Ni kweli Mzigua, maana ile nyumba karibia wapangaji wote wanaamini wewe ndo mbaya pale na umeondoka kwa sababu wewe ni mchawi. Mimi naamini wewe Mzigua sio mchawi, na mimi hapa nilivyo mchawi namjua mchawi si.
Nice. Endelea kufumba mdomo wako hivyo hivyo ili usije ukazibwa tena kauli yako. Kwa hapa nitakuwa sasa kukusaidia. Baki unachokijua hivyo hivyo. Nahisi kama utakuwa unanielewa. Ila kuna siku kila kitu kitakuja kuwa wazi Nice. Sawa. Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Unamwona mwema mchana, siku anaroga
Karibuni jamani.
Asante, karibuni.
Ehe. Mmekuja leo?
Dalali, si tumekuja.
Ehe.
Ujiwa wetu hapa kule nyumbani sio kuzuri kabisa.
Kwa nini?
Ni kweli dalali, yaani ile nyumba imekuwa na mauzauza kila kukicha.
Huyu Mziguchi Mzigua tumesha muhamisha jamani.
Dalali, Aili ninamuona kila siku chumbani kwangu, na jana nahisi nimemuona Aili amelala kitandani kwangu, na leo kuamka asubuhi, usiku wa jana kuamkia leo asubuhi, shuka sijaiona na feni sijaiona.
Hujaziona vipi?
Nimeangalia kulia na kushoto, mlango umefungwa na sijui hivyo vitu vimepitia wapi.
Kwa ndani kwako wewe
Ndiyo dalali,
umeibiwa na milango imefungwa.
ndiyo
Miujiza hiyo. Huyu Mziguchi, Mzigua huyu anataka nini jamani? Mzigua unataka nini?
dalali. Kuhama kwa Mzigua sio sababu. Uchawi wa Mzigua unatembea mpaka huko nje, nchi za nje huko.
Nchi za nje.
Ehe. Kwa hiyo kuhama kwa Mzigua haimaanishi kahama na uchawi wake usiweze kurudi tena pale nyumbani.
Nimechoka na kuchoka.
Niwaambieni kitu. Mzigua sio mchawi. Yaani kuhusu Mzigua kwamba yeye ni mchawi, sio mchawi. Ana kikulacho kingoni mwako. Mzigua sio mchawi, yule kaka unamsingizia sio mchawi. Mi mchawi namjua, nimemwona kwa macho yangu.
Nice. Nice, unanichosha wewe. Sasa kama Mzigua sio mchawi, kinachotutesa pale nyumbani ni nini? Na kama wewe mchawi unamjua, kwa nini hutaki kusema Nice? Sasa hapa kimetuleta nini kwa dalali aje tuhamisha wakati wewe mchawi unamjua? Kwa nini tusimkomeshe tuka eh?
Mtaje Na alishawahi kupigwa kibomu huyu, unakumbuka?
Ndiyo dalali, kinachomfanya huyu amtetee Mzigua. Tukiongelea mambo ya Mzigua, Mzigua mchawi, yeye sio mchawi, yeye sio mchawi. Sasa mchawi ni nani? Na Yesu unanichosha wewe. Mbona watu unashinda kukuelewa bwana?
Anataka kupigwa kingine huyu.
Nimesemaje? Kingoni mwako, kikulacho kingoni mwako.
Unataka kupigwa kiparashuti kingine.
Mzigua sio mchawi. Nawaambieni ukweli. Siku ukijua mbaya wako wewe, Ana wewe, utoamini na macho yako. Nyie nishambulieni na maneno yenu, hamtaki kuamini ninachowaambieni, mimi naenda zangu. Ila Mzigua sio mchawi.
Sasa kama sio mchawi hapo tulikuja kufanya nini sasa dalali?
Sa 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 sa. Hebu njoo bwana. We mtoto. Sasa ana rafiki yangu. Mimi na uwezo wa kuhamisheni pale mtoke nikawatafutie nyumba nyingine. La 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 la, lakini nifikirie basi na mimi moyo wangu utulie. Niwatafutieni nyumba. Utaenda kuwa mama mwenye nyumba huko.
Kweli?
No. Na professional hiyo mimi. Naomba nisaidie mimi. Naomba niokoe.
Kwani koko anataka kufa? Sio nakusema nakupapa naenda kwa mama mwenye nyumba huko, mwisho wa siku na kwa nani tu hapa.
Nataka upoze moyo wangu kuchoma. Kidogo tu utaenda kuwa mama mwenye nyumba.
Kwani saa ngapi? Muda umeenda lakini dalali. Sasa tunafanyaje? Hebu ingia kwanza huko ndani mimi. Tujue tunafanya nini huko ndani.
Hapana, we twende tu mara moja afu unaondoka. Nakutafutia nyumba mimi.
Binadamu, binadamu, binadamu hatufanani kwa nini? Binadamu, binadamu, binadamu hatufanani kwa nini? Unamwona mema mchana, siku anaroga sana. Binadamu, binadamu mubaya. Jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, Usiku kumbe ni mwanga. Jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye, jirani ye. Usiku kumbe ni mwanga.
Ngoja hapo. Wewe wewe. Bwana mdogo. Tulia nakwambia.
Panga hiyo.
Kwa nini unafanya wapangaji wangu wanaondoka kule?
Nakupoteza pangaji kivipi? Mimi nakaa kwako. Nakaa kwako. Nakaa kwako.
Kwa ajili umehama unasema ukai kwangu eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Leo natoka na roho yako leo.
Ah, sikiliza bana. Niachie basi bana, niachie.
Tulia nakwambia, tulia. Nakwambia tulia. Unielewe, unielewe. Na matatizo kwenye nyumba ninazofanyia kazi mimi.
Bwana kwa ndugu yangu msokonyole lini bana msokonyole?
Hebu nyanyuka kwanza.
Mbona hivyo sasa msokonyole?
Kwa nini unanisababishia matatizo kwenye kibarua changu?
Naomba unisikilize, naomba uniache bana. Naomba uniache.
Tulia. Utulie. Majanga sikufikie. Tulia dogo.
Tu.
Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Binadamu, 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 hatufanani kwa nini? Unamwona mema mchana, siku anaroga sana. Binadamu, binadamu mubaya.
Nice. Nilikuwa nasema siku zote Aini namuona ndani kwangu. Nilikuwa nahisi ni ndoto. Kweli leo nimeamini. Huyu ndo Aini mwenyewe. Oh.